Karibu Tuzo Online.
Naam, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Karibu sana tutazame uchambuzi ambao George Ambangile ameweza kuutazama hii leo kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam uliowakutanisha Simba dhidi ya Azam, mchezo uliomalizika kwa Azam kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Ambangile anasema Prince Dube katika mechi tatu alizocheza na Simba msimu huu akiwa na Azam amepachika kambani mara tatu. Maswali yake yamekosa majibu na sio magoli yake tu, hata uchezaji wake kiujumla anacheza vizuri sana, hasa goli akilipa mgongo. Nafikiri makocha wote wawili Ongala na Robertinho wanatamani uwanja ungekuwa Azam Complex au Benjamin Mkapa ili boli litembee, na ndiyo maana naamini walijiandaa sana kwa maeneo haya. Kwa aina ile ya pitch ni ngumu kucheza passing game, lakini hata hivyo kuna nyakati pasi rahisi ziliweza kupotezwa. Jambo la kwanza, kushinda mipambano yao. Jambo la pili, kushinda mipira ya kwanza na ya pili. Jambo la tatu, piga mashuti ukipata nafasi, maana pasi za chini ngumu kupita kwa ufanisi. Jambo la nne, ufanisi wa cross na kushambulia mipira ya juu. Magoli yote matatu yametoka katika hizo pointi nne hapo ambazo nimeziandika. Goli la kwanza la Azam, Ali Salum goalkeeping mistake, lakini ni Inonga pekee ndiyo alikuwa active kwenye rebound dhidi ya wachezaji watatu wa Azam. Goli la Simba, cross nzuri, movement nzuri ya Kanute, lakini bad defending ya Amoa. Goli la pili la Azam nilisema kushinda mpira wa kwanza na wa pili, wachezaji wa Azam wameshinda yote miwili, huku Dube akiwa kama third man runner, wakati Onyango positional akiwa sehemu mbaya na Ali Salum kosa likifanyika adhabu na stahili, na Dube aliweza kuhakikisha hivyo. Note, jambo la kwanza, Mbombo kacheza gemu nzuri sana kama namba 9 tu, lakini kilichokosekana ni goli na pengine angeshinda penalty kama mwamuzi angekuwa makini. Jambo la pili, Sospeter na Kanute ni mabomu ambayo muda wowote yanalipuka. Sijui Kanute alikuwa anafikiria nini. Unajua una kadi ya njano then unacheza vile huku mnatafuta goli la kusawazisha. Jambo la tatu, Abdillah golini anaonyesha mamlaka ya mipira ya cross na shot stopping. Jambo la nne, Mzamiru Akaminko Ndala. Full time Azam FC 2 Simba 1. Azam FC finali wakiitangulia Mkwakwani wakisubiria mechi kati ya Singida Big Stars dhidi ya klabu ya Yanga. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona, lakini George Ambangile yeye hajalizungumzia.